Usidhani wenzako tunavyotoa haya masadaka kwamba hatuna mahitaji. Usidhani kwamba tunatoa vya ziada. Na sisi tuna watoto tunaowasomesha Januari, kesho kutwa wanaenda shule. Na sisi tuna familia zinataka kula. Na sisi tuna mahitaji mbalimbali. Yaani usije ukadhani ya kwamba tunaotoa hatuna matumizi. Na huenda tuna matumizi makubwa kuliko ya kwako. Lakini you know why? Tunaziona kesho zetu. Ndio maana tunachukua maumivu ya hatua ya leo, kwa sababu tunataka tuzitengeneze kesho zetu. Huwezi ukawa comfortable leo huku unataka uitengeneze kesho yako. That is impossible. Huenda na kufundisha vitu vigumu, but I'm very sorry. Manake tutaendelea kudanganyana madhabahuni ya kwamba you will be okay, utafanikiwa tu, usijali, utafanikiwa. No, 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 no. Hakuna swala la utafanikiwa tu. Zipo kanuni ambazo Mungu amezisema, na haya sio maneno yangu. How many times nitakuwa nakusomea haya maandiko? Mara ngapi niendelee kukusomea haya maandiko? Kwamba Mungu anaachilia na anatuma malaika wake aende mbele yako kwa mwaka mzima. Malaika aende mbele yako, anakushika mkono, anakupeleka mahali palipoandaliwa kwa ajili yako. Manake usipuyange 2025, usitembee na kuenenda kwa kupapasa 2025. Sasa na hii ahadi pia unaichukulia kawaida. Anasema ya kwanza itoe nyumbani mwa Bwana, malimbuko yatoe madhabahuni pa Bwana. Hilo unalidharau, unachukulia kawaida malimbuko, alafu unakuja mwezi wa pili na mahitaji yako. Mtumishi nisaidie, mtumishi nisaidie, nataka huu mwaka nifanikiwe. Mtumishi nisaidie, kuna dili nimelisikilizia. Mtumishi nisaidie, kuna mkataba ambao tunasubiri tu tusaini. Mtumishi nisaidie. Listen to me, nisikize nikwambie kitu. Mimi ninachofundishwa na Mungu ni kukupa wewe kanuni. Ukishindwa kuzifuata kanuni, the issue is not about me, kwa sababu mimi sina mbingu ya kukupeleka, mimi sina baraka ya kukupa. Mimi nimepewa kanuni ambazo wewe huzijui, na ni kanuni ambazo napaswa kuziachilia kwako ili ukafanikiwe na ukafanikiwe wewe na familia yako. It is not about me. Lakini kanuni pia unazipinga, tena sio kanuni za Innocent Mashauri na sio kanuni za mchungaji wako kanisani, ni kanuni zinapatikana kwenye Biblia. Maybe the problem hausomi Biblia. Okay, na hata kama hausomi Biblia, si tunakusomea, lakini pia still bado hauamini. Utafanikiwaje 2025 kama ukipishana na huyu malaika ambaye anatumwa kutembea na wewe kupitia malimbuko yako? Sasa unategemea utatoboa. Sikiza nikwambie kitu. Unajua wachawi wa maisha yetu ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndo tunaojiloga. Mimi sina nguvu nyingine ambayo naweza nikaendelea kuelezea kwa habari ya wewe kupata badiliko kwenye maisha yako. No, no, no. Wala yani tena hata sihitaji kutumia nguvu yoyote kukutafutia njia zingine za wewe kufanikiwa. Zinatokea wapi? Mimi nalijua neno la Mungu ambalo ndo msingi wetu na ndo kitu nakufundisha. Labda useme nakufundisha nje ya neno la Mungu, but ninachokufundisha kipo ndani ya neno la Mungu. Kipo kwenye Agano la Kale, kipo kwenye Agano Jipya. Kabla haujaja tena wakati mwingine, na umesikiliza haya mafundisho, umesikiliza haya maombi, kabla haujaja wakati mwingine kuanza kuomba kwa habari ya prayer point za uchumi, kufanikiwa kiuchumi, jaribu kukumbuka kuna kanuni hizi ambazo nimekupa. Ulizifuata? Kama haujazifuata, hauna hata sababu ya kupiga simu madhabahuni. Kama hizi kanuni unazipuuzia, hauna sababu baadaye ya kupiga simu madhabahuni kwamba uchumi wangu umeporomoka. Hauna sababu, kwa sababu tatizo ndo hili tu, ulishindwa kutii. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wakati wewe umelala, wenzako wako busy kwenye maombi. Karabo shataribo sika ribandarabo shayandarabo seke ikatarabo. Wewe unakoroma, unakoroma, unaota mandoto ya ajabu, unaoteshwa mandoto ya ajabu. Wenzako night kali wameamka, raba ya katarabo shatayaka indariba satayaka ripo shandarabo seke. Wewe unajifunika shuka, uko busy kwenye neti yako. Mwenzako anaomba anavunja, mwenzako anaomba anakemea, mwenzako anaomba kwa habari ya mafanikio. Yuko tu madhabahuni pa Bwana, yuko tu amepiga magoti kwenye chumba chake, yuko tu sebleni kwake anaendelea kuomba. Wakati wewe umelala chumbani, mwenzako kanda riba shatayaka ribo shatariabosika ribandarabo shatayaka. Mungu nikumbuke na mimi, Mungu nikumbuke na mimi, raba yandarabo shata rika sitayaka. Hivi unategemea utakuja kushindana na huyu mtu lini? Hiyo nguvu ya kushindana na huyu mtu inatokea wapi? Waefeso 3:20 inatuambia hivyo. Mafanikio tunayoyapata yanatokana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wewe una nguvu gani ambayo inatenda kazi ndani yako? Unayelala usiku mpaka asubuhi, yani ukishtuliwa umeshtuka kwa ndoto mbaya, basi hauamki hata kuomba nusu saa. Rika tarabo shatayaka, hauamki. Vita imejaa kazini kwako, vita nyumbani kwako, na bado unalala unakoroma. Ukiamka ugomvi unaendelea kwenye ndoa. Wewe ndo mtu ambaye hivi karibuni unaandikiwa talaka, lakini hauamki kuomba. Wewe ndo mtu ambaye hata hapo kazini unachukiwa sana, Wanakuchukia sana na wanakupangia mipango mingi sana mibaya, mingi sana mibaya. Lakini ndo kamtu ambacho kanalala usiku kucha mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Waliokuzunguka asilimia kubwa sana ni watesi wako, ni wabaya wako. Unashindana nao vipi? Kama Biblia tu kitabu cha Waefeso anasema kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Unashindana vipi na maadui zako katika ulimwengu wa roho? Unapata wapi energy ya kusogeza mahitaji yako ambayo umeandika kwenye notebook yako mbele za Mungu? Hiyo nguvu unaipata wapi? Unadharau kwenye kutoa sadaka, unadharau kwenye kuomba, unadharau kwenye mifungo, unadharau kwenye kusoma neno la Mungu, unadharau watumishi wa Mungu, unadharau madhabahu. Hiyo nguvu ya kusogeza mahitaji yako nani ya kubebe? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndo neno la Bwana alilokusudia kwenye maisha yetu kwa siku ya leo, na hili ndilo neno la Bwana.
Mungu yupo,